Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza napenda niunge mkono hotuba ya bajeti ya Wizara ya Fedha. Kwa kweli imeandaliwa katika misingi ambayo kila mmoja anaona kwamba nchi hii tuko kwenye changamoto za kidunia ambazo sio tofauti na mataifa mengine yote. Lakini awali yote, Mheshimiwa Spika, kwa vile sisi ni wanachama wa mabunge ya Jumuiya ya Madola CPA, ni rejiste kwanza konseni zangu kwamba Mheshimiwa Spika, kwa kipindi ambacho umekuwa spika, tumeona bunge letu limepata mabadiliko makubwa sana. Naomba nikupongeze kwa hilo. Nikupongeze Mheshimiwa Spika kwa sababu bunge sasa linakwenda katika mfumo ambao kweli wewe umetokana na CPA na umetumia vizuri fursa ya wewe kuwa mwakilishi wetu wa CPA miaka ya nyuma kutambua namna gani bunge liweze kuendeshwa, na kupongeza Mheshimiwa Spika. Kuna watu wanajaribu kutingisha kiberiti, kumbe hawakujua mgogo kiberiti kimejaa, wamerudi wenyewe. Mheshimiwa Spika, sasa hivi bunge letu limekuwa ni mfano na rekodi zitazidi kusema kwamba bunge hili limeandika historia ambayo haitafutika. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, na wananchi wa Kongwa, naomba mimi kama Msukuma, babu yao, mtani wao, niwaagize kama kuna mtu anajaribu kuzunguka kule Kongwa kule, ashindwe na alegee. Tunakuhitaji Mheshimiwa Spika, uje tena hapa kipindi kijacho uongoze bunge hili. Mheshimiwa Spika, kama ilivyo ada, umefanya kazi na wasaidizi wako, unaye naibu spika, katibu wa bunge na timu yake, umefanya kazi nzuri zaidi. Lakini pamoja na haya, waheshimiwa wabunge, hivi leo hii kuna Mtanzania gani asitambue kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu? Kuna Mtanzania gani jamani? Leo hii Mheshimiwa Spika, nchi hii yote maendeleo ambayo tulikuwa tunahitaji Watanzania kwa miaka mingi tunaanza kuyaona. Mimi Busega, katika wilaya yangu ya Busega na vijiji 59. Kati ya 59, 56 vyote vimepata umeme safari hii vyote. Ni kazi nzuri ya nani? Ya Dr. John Pombe Magufuli. Tulikuwa na matatizo ya miundombinu ya barabara, zimetengenezwa. Maji, miradi ya maji imetengenezwa, imejengwa na imekarabatiwa. Watoto leo hii katika shule zetu wanapata elimu vizuri, tena bila malipo. Afya, kina mama wanajifungua, zahanati zimeboreshwa, vituo vya afya vimejengwa. Haya yote ni kwa sababu ya maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ninaamini kabisa Watanzania na wabunge wenzangu mlioko ndani, hapasipo shaka Watanzania wote tutamuunga mkono na kumpa kura zote za ndio Mheshimiwa Dr. John Pombe nani Magufuli. Mheshimiwa Spika, kwa vile wizara ya fedha, napenda niseme kidogo. Mheshimiwa Mpango kuna wakati alikuwa simuelewi, alikuwa haeleweki eleweki. Lakini sasa karibu tunavyokwenda na naibu wake wameanza kueleweka eleweka, wanaeleweka vizuri saizi. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Spika, katibu mkuu, kuna watu walipiga piga kelele hapa, katibu mkuu si kitu gani kitu gani. Jamani, katika kusimamia masuala mazima ya makusanyo na matumizi ya fedha katika nchi hii, katibu mkuu wetu wa Wizara ya Fedha amefanya kazi nzuri sana, tumpe pongezi kwa hilo. Mheshimiwa Spika, leo hii mimi nikupongeze tena, uliunda kamati ya uwekezaji mitaji ya umma. Bila wewe kamati isingekuwepo. Kamati hii imeweza kuchangiza kupatikana kwa fedha non-tax revenue, mapato yasiyotokana na kodi trilioni 1.05. Hii kwa sababu ulisimamia kuanzishwa kwa kamati hii, lakini Mheshimiwa Rais akaweka msukumo mkubwa zaidi, Wizara ya Fedha na Katibu Mkuu na wale wote watendaji wakiongozwa vile vile na msajili wa hazina.
Tumetekeleza jambo hili Mheshimiwa Spika, na sasa Watanzania wamepata fedha ambayo ilikuwa haipatikani. Mheshimiwa Spika, mwaka 2014-15 tulikuwa tunakusanya tu shilingi bilioni 161. Umeona tofauti hiyo. Mwaka jana fedha ambayo tumekusanya moja kwa moja kupitia kwa msajili wa hazina ni bilioni 683.23, zilizokwenda moja kwa moja kwenye mfuko mkuu zile shilingi bilioni 370.59. Hiki ni kiwango kikubwa sana na ni mafanikio makubwa sana. Na kupongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yako, na kupongeza Katibu Mkuu, na mpongeza sana msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, ofisi ya msajili wa hazina naomba isaidiwe sana. Kwanza katika uteuzi wa bodi za mashirika yetu, kwa sababu mashirika yasipokuwa na bodi ambazo ni substantive zinafanya kazi, maamuzi yanakuwa ni tatizo. Leo hii katika mashirika yetu kati ya 232, 176 ndio yenye bodi kamili ambazo zinafanya kazi vizuri, lakini 56 bodi bado baadhi ya wajumbe hawajachaguliwa, hawajateuliwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hakikisheni mchakato huu wa kuwapata wajumbe wa bodi kwenye taasisi hizi unakuwa ni wa wepesi. Lakini pili, tuwe na utaratibu wa graduation. Msichague wajumbe wote wakati mmoja, ili una mtu unapokwisha kuwa na bodi inayoendelea, kwa sababu bodi inapokuwa imekwisha, taasisi inashindwa kufanya kazi vizuri kwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mchakato wa kutoa ujumbe wa bodi kwenye taasisi hizi naomba tujaribu kuangalia na tuufanye kwa uharaka zaidi na wepesi. Mheshimiwa Spika, inakuja swala hili la COVID-19. Sisi sio kisiwa. Kuna watu Mheshimiwa Rais alipochukua hatua za mwanzo walianza kumbeza. Oh, Tanzania, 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 Tanzania. Leo hii ambayo Mheshimiwa Rais aliyakataa, wameanza kurudi kule kwetu. Leo hii ambayo walikuwa wanajaribu kubeza, wanaanza kuona Tanzania tulikuwa mashujaa. Leo Wamarekani wanashuhudia kwamba kwa kweli Tanzania tulichukua msimamo sahihi katika kukabiliana na swala hili la ugonjwa wa COVID-19. Wasiwasi wangu Mheshimiwa Spika, tumejenga marafiki, tumejenga na maadui. Wapo ambao kwa makusudi wanatuonea wivu sisi kama nchi, na naomba Watanzania tuungane, tuweke uzalendo hapa uwe mbele zaidi. Wenzetu ambao siku zote wanakuwa na tabia za kubeza na kuandika kwenye mitandao kuichafua Tanzania kila kukicha, mnapata faida gani? This is your country. Put your country at your heart. Na Watanzania tukifika namna hiyo, tutajenga nchi yetu. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, tumtie moyo, tumtie shime. Sio Watanzania wale wale wanaanza kubeza yanayofanyika. Lakini leo hii kupitia janga la corona hili, Mheshimiwa Spika, Tanzania tumekuwa mfano na watafata tu, wataiga tunavyofanya. Mheshimiwa Spika, mimi niombe Wizara ya Fedha kwamba kupitia bajeti hii lazima muendelee kulipa madeni, madeni ya ndani na hasa madeni ambayo Watanzania wanahitaji wafuate fedha hizo waweze kuendelea kufanya shughuli zao vizuri. Swala la VAT refund, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lisimamie vizuri. Naomba mchakato wa kusema kwamba tunafanya utafiti, mchakato unaendelea, tunafanya tathmini na kadhalika, tuachane nayo. Watanzania wapate fedha hizi waweze kuendelea kufanya biashara zao vizuri. Mheshimiwa Spika, kuna swala specific sector targeting. Katika mapambano haya lazima tutarget sekta zipi ambazo sasa tuweke nguvu zaidi. Lazima tuwe na uwezo wa kuona kwamba sekta hizi zisaidiwe kuweza kusisimuka na ziweze kufanya kazi vizuri. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, katika swala zima la kiuchumi tunahitaji kupata comprehensive recovery plan. Katika uchumi kuna kipindi cha kufanya recovery, kuna boom na kuna recession. Sisi tunaingia kwenye swala ambalo sasa tusiingie kwenye recession. Tukiingia kule tutapata shida sana kuja kutoka pale. Lakini niombe Mheshimiwa Spika, swala la Benki Kuu. Ukiangalia juzi ametoa statement yao hii, monetary policy statement, ni nzuri sana. Naomba kama wizara liangalieni jambo hili kwamba sasa the trickle down effect inakuwaje kwa wananchi. Kwa sababu bado ukiangalia Benki Kuu imeshusha sana Riba mbalimbali na imeweka masharti, imelegeza masharti mengi, lakini tunataka tuone sasa the effect kwa wale watu ambao wanadili na zile benki, ili watu wa chini waweze kuona impact yake moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikuombe sana katika hili sasa, ninyi mfanye translation hiyo ili wananchi sasa waweze kuona kwamba kuna unafuu unaotokana na hayo yanasema na Benki Kuu. Otherwise inabaki ni swala la create liquidity kwenye market, kwenye banks, lakini wananchi huku wanabaki kumangamanga na kuhangaika. Mheshimiwa Spika, nimalizie kusema kwamba muda huu wa Tanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wale wote ambao mna nia njema na nchi hii, huyu ndio kiongozi wetu pekee. Na niombe hata wale wengine wenye nia ya kutaka kuweka wagombea kwa nafasi ya urais wangemwacha tu, sio ni sababu yote, atimize majukumu kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, namalizia kusema kwamba naunga mkono hoja hii na nimtake Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunataka tuone the ripple effect ya Benki Kuu kushusha zile riba, kulegeza masharti katika mabenki, lakini wananchi waweze kufaidika namna gani na hicho kitendo cha kufanya namna hiyo. Baada ya kusema, Mheshimiwa Spika, naunga
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.